Sifiwe. Kwa majina ninaitwa Mchungaji Michael wa huduma Mlima Moria Ministry iliyoko maili 6 kwa mtumishi wa Mungu Gideon. Nipende kukaribisha mpenzi mtazamaji wa channel yetu ya Gidion Online TV. Nikukaribishe na pia nipende kushukuru siku ya leo kwa kuwa bado unazidi kufuatilia vipindi vyetu, na pia nikukaribishe kwenye huduma zetu za kanisa la Mlima Moria Ministry. Wewe unayetokea mjini mbele ya kwa msafiri unaopanda daladala zinazoenda maili 6, utamwambia konda akushushe mbele ya kwa msafiri, utaona kibao kimeandikwa huduma maombi na maombezi. Basi ninakukaribisha siku ya Jumapili, ibada inaanza majira saa 6 kamili mchana mpaka saa 11, na siku za Jumatano kuanzia saa 8 kamili mpaka saa 11, na siku ya Ijumaa kuanzia saa 8 kamili mpaka saa 11. Na pia kwa wale walioko karibu, tuna ibada za Morning Glory kila siku asubuhi kuanzia saa 12:30 mpaka saa 1:30. Nipende kuwakaribisha wote, karibuni kwenye ibada zetu. Lakini pia nimshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi ambaye ndio anayetudhamini kuweza kusimama katika huduma hii ya Mlima Moria Ministry. Basi mpenzi mtazamaji, siku ya leo somo langu ambalo nimelileta linahusu jinsi ya kupata muujiza wako. Jinsi ya kupata muujiza wako. Muujiza ni nini? Muujiza ni kile kitu ambacho unachohitaji uweze kukipata kwa Mungu kwa njia ya maombi. Huo ndo muujiza. Pengine unahitaji kazi, pengine ndoa, pengine mtoto, elimu na kazi na mambo mengine. Huo ndo muujiza wako. Basi tunaenda kuangalia kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili, ile sura Wafalme wa Pili sura ya pili mstari ule wa 4 mpaka ule wa 13. Taenda kusoma ili tukapate kujifunza kwa habari ya muujiza. Biblia inasema, Eliya akamwambia, tafadhali kaa Elisha, maana Bwana amenituma niende mpaka Yeriko. Akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako aishivyo, sintakuacha. Nao wakafika Yeriko. Basi wana manabii waliokuwako Yeriko wakamkaribia Eliya wakamwambia, je, unajua kuwa bwana wako Bwana atamuondoa bwana wako leo asiwe mkubwa wako? Akajibu, naam, najua, nyamazeni. Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Yordani. Akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo, sintakuacha. Wakaendelea mbele wote wawili. Mstari wa 9, Biblia inasema, hata ikawa walipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nitakutendea, kabla sijatwaliwa kwako. Elisha akasema, na kuomba sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu. Akasema, umeomba neno gumu, lakini ukiona nitakapoondolewa kwako utapata, la hukuona hulipati. Ikawa walipokuwa wakiendelea mbele na kuongea, tazama, kukatokea gari la moto na farasi wa moto likawatenga wale wawili, naye Eliya akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli. Naye Elisha akaona akalia, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake, asimuone tena kabisa. Akashika vazi lake mwenyewe akayararua vipande viwili, kisha akaliokota lile vazi la Eliya lililomwangukia, akarudi akasimama katika ukingo wa Yordani. Akalitoa lile vazi la Eliya lililomwangukia, akayapiga maji, akasema, yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya? Naye alipoyapiga maji yakagawanyika huku na huko, Elisha akavuka. Mpenzi mtazamaji wa chaneli ya Gidion Online TV, Hapa tunaona jinsi ambavyo Elisha alipokuwa na Eliya, lakini hapo utaona kwamba Elisha kuna muujiza alikuwa anang'ang'ania kwa Eliya. Ndio maana Eliya alimwambia Elisha, kaa hapa, Bwana amenituma niende mpaka Yeriko. Lakini Elisha akamwambia, kama Bwana aishivyo na roho yangu ishivyo, sintakuacha. Kwa sababu gani? Kwa sababu Elisha alikuwa aking'ang'ania vazi la Eliya, ambayo ndio nguvu aliyojua akipata hiyo nguvu ambayo ndio muujiza wenyewe, anaweza kuvuka popote na kufanya chochote kwenye maisha yake. Lakini utaona kwamba walipoendelea mbele tena, Eliya anamwambia Elisha, kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Yordan. Naye akamwambia, kama Bwana aishivyo na roho yangu ishivyo, sintakuacha. Elisha anazidi kung'ang'ania muujiza wake kwa Eliya. Bwana Yesu asifiwe. Hapa utaona kwamba siku za leo Wakristo wengi, watu wengi ni kwamba wanashindwa kupata muujiza wao kwa sababu ya kuto kuweza kung'ang'ania, ya kuto kujua jinsi ya kuweza kupata muujiza wake. Ndio maana unaona kwamba wengine anahama kanisa hili anaenda kanisa lingine, kwa sababu anakuja siku moja ya pili aking'ang'ania kidogo anaacha nusu. Lakini Elisha anang'ang'ania kwa sababu anataka apate muujiza. Kwa hiyo utaona kwamba Eliya anamwambia Elisha, utakapoona mimi nikiondolewa, omba lolote utakalo nitakupa. Bado Eliya anazidi kung'ang'ania, na anapozidi kung'ang'ania, Elisha anazidi kung'ang'ania, akamwambia, nitaomba unipe roho yako maradufu. Akamwambia, umeomba jambo gumu, lakini ukiniona wakati nikitwaliwa utapata, hukuniona hutopata. Lakini akazidi kung'ang'ania, na wakati ule akaona magari ya moto yamekuja mawili. Eliya akatwaliwa kwa upepo wa kisulisuli. Elisha analia anasema, baba yangu, baba yangu, umeniacha. Lakini utaona kwamba akamwangusha lile vazi ambao ulikuwa ni muujiza wake. Naye alipolipata lile vazi akayapiga maji ya Yordani, akasema, yuko wapi Mungu wa Eliya? Nao maji yakagawanyika, naye akaweza kuvuka. Utaona kwamba alitumia gharama ya kuweza kung'ang'ania. Ili uweze kubarikiwa ni lazima uweze kung'ang'ania. Pengine hauna ndoa, pengine hauna mtoto, unahitaji uweze kung'ang'ania kwa maombi ili uweze kupata muujiza wako. Mtazamaji, tuangalie tena kwenye Biblia, tuangalie mtu ambaye aliweza kung'ang'ania na kupata muujiza wake. Kitabu cha Mwanzo 32, Mwanzo 32 ule mstari wa 22 na mpaka 30. Hapa tutaona Yakobo. Biblia inasema mstari wa 22, akaondoka wawili na vijakazi wake wawili na wanawe 11, akavuka kivuko cha Yaboki, akawatoa, akavusha mto, akavusha na vyote alivyokuwa navyo. Yakobo akakaa peke yake na mtu mmoja, akashindana naye mweleka hata alfajiri. Naye alipoona ya kuwa hamshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake, akateguka uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye. Akasema, niache niende, maana kuna pambazuka. Akasema, sikuachi usiponibariki. Akamuuliza, jina lako ni nani? Akasema, Yakobo. Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo, ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na mtu, nawe umeshinda. Akasema aweze kumuona Mungu kwa njia ya maombi. Ikabidi Biblia inasema kwamba akaondoka usiku ule, akawatoa wakeze wawili na vijakazi wake wawili na wanawe 11, akavuka kivuko cha Yaboki, akawatoa, akawavusha mto, akavusha na vyote alivyokuwa navyo. Utaona kwamba Yakobo ili aweze kupata muujiza wake anawavusha wakeze wawili na wanawe 11 pamoja na vijakazi na vitu vyote alivyokuwa navyo ili aweze kukaa peke yake katika maombi. Kwa hiyo utaona kwamba mara nyingi Wakristo wengi hawezi kupata muujiza wako hata unapoingia kwenye maombi, kwa sababu unakuta kwamba umebeba vitu vingi. Unaomba huko na watoto wanakusumbua, unaomba huko unakoroga mboga, unaomba huko una chati. Lakini Yakobo akavusha, akaacha vyote, akajitenga peke yake. Ili uweze kupata muujiza wako pia ni lazima ujitenge peke yako ili uweze kung'ang'ana. Biblia inasema Yakobo akakaa peke yake na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri. Alishindana na malaika akihitaji baraka. Hapo utaona malaika imefika karibu panapambazuka, malaika anamwambia niache, akamwambia sintokuacha ni mpaka umenibariki. Biblia inasema yule malaika akamtegua Yakobo kwenye uvungu wa paja, lakini Yakobo hakumuacha, aliendelea kung'ang'ania muujiza wake. Siku ya leo wengi hawang'ang'anii muujiza. Umeokoka mwaka mmoja, miaka miwili, hujajibiwa ombi lako, umerudi nyuma. Lakini Yakobo alizidi kukaza. Yakobo hakukata tamaa. Yakobo aling'ang'ana, akamwambia sikuachi ni mpaka unibariki. Na wewe pia haipaswi kumwacha Mungu mpaka amekupa baraka, mpaka amekupa kile unachokihitaji. Utaona kwamba yule malaika akamwambia Yakobo, jina lako ni nani? Akasema jina langu ni Yakobo. Akamwambia hutaitwa tena Yakobo, bali utaitwa Israeli, maana yake aliyebarikiwa au mbarikiwa. Na utaona kwamba Yakobo alipokea baraka. Alipokea baraka alipobadilishwa lile jina. Huo ndio ulikuwa muujiza wake. Lakini pia utaona Yakobo kwa muujiza ule mahali pale akapaita Panueli kwa Bwana, kwa sababu alimwona Mungu uso kwa uso kwa jinsi alivyoweza kung'ang'ana. Mpenzi mtazamaji wa chaneli ya Gidion Online TV, haipaswi kukata tamaa, yafaa uzidi kung'ang'ana. Pengine unahitaji uzima, chochote unachokihitaji zidi kumng'ang'ania Mungu, naye Mungu atakupa baraka. Sina mengi siku ya leo. Hilo ndo somo ambalo Mungu amenipa kibali niweze kuleta mbele, niweze kuleta kwako siku ya leo. Mungu alibariki neno lake. Amen.